Kizimkazi, mji wa kale kwa mujibu wa historia. Kizimkazi imegawanyika sehemu mbili, kuna Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani. Hapa tupo Kizimkazi Dimbani, maarufu kwa utalii wa pomboo. Mbali na hilo basi kuna msikiti mkongwe wa Kizimkazi Dimbani ambao TBC Safari inatalii hapa, unaitwa Al-Masjid Zahra. Karne ya 8 uliingia ujio wa wageni kutoka Iran, waliwasili kwa majahazi na mashua. Walijulikana kama Wapersia. Shughuli yao kubwa ilikuwa uvuvi na biashara. Walipofika Kizimkazi, wakavutiwa na mazingira ya eneo hili na kuweka makazi. Wapersia walikuwa waumini wa dini ya Kiislamu na walihitaji kuishi. Ibada ilikuwa sehemu ya maisha yao ya kila siku. Mbali na majengo mengine ya kuishi waliojenga, pia walijenga msikiti huu wa kwanza visiwani Zanzibar. Abu Musa al-Hassan bin Muhammad ndio aliyesimamia ujenzi wa msikiti wa kale na pia alijulikana kwa jina lingine la Mzee Kizi. Ndio ikawa chanzo cha eneo hili kujulikana kwa jina la Kizimkazi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Msikiti mkongwe wa Kizimkazi una zaidi ya miaka 900. Umejengwa kwa mawe, mchanga na chokaa. Malighafi zote za ujenzi wa msikiti zilipatikana visiwani Zanzibar. Usanifu wa msikiti huu unaonyesha historia ya Wapersia kulingana na ubunifu ulio ndani na nje ya msikiti ambao upo tofauti na misikiti mingine. Ndio msikiti pekee kwa mujibu wa historia unaoendelea kutumika kwa zaidi ya miaka 900 katika pwani yote ya Afrika Mashariki, kuanzia Somalia hadi Msumbiji. Kibla ndani ya msikiti kimesanifiwa kwa muonekano wa neno Allah, kwa maana ya Mwenyezi Mungu anayeabudiwa na waumini wa dini ya Kiislamu. Usanifu wa kibla ya aina hiyo haupatikani mahala pengine popote. Ndani ya msikiti huu pia kuna maandishi ya lugha ya Kufi ambayo ni lugha ya Wapersia. Dari ya msikiti mkongwe wa Kizimkazi haijawahi kuvunjwa kwa lengo la kufanyiwa marekebisho tangu ujengwe. Ni maajabu ambayo huwavutia watalii toka kila pembe ya dunia kuja kuona kwa macho wajenzi wa msikiti huu walifanyaje fanyaje. Dari hiyo imejengwa kwa boriti za miti ya mikoko. Kivutio kingine katika msikiti mkongwe wa Kizimkazi ni uwepo wa kisima kilichochimbwa karne ya 12 ambacho hakijawahi kukauka maji. Kipo umbali wa mita 250 kutoka usawa wa bahari na maji yake hayana chumvi. Maajabu ya kisima hiki, pale maji ya bahari yanapojaa, basi kina cha maji ya kisima nacho huongezeka, na pale maji yanapokupwa, basi na kina cha maji ya kisima nacho hupungua, japo hayaishi kabisa ndani ya kisima, hubaki ya kutosha kwa matumizi ya kila siku. Wareno walianza kuwasili pwani ya Afrika Mashariki mnamo karne ya 14 na baadaye kusambaa katika maeneo mbalimbali ikiwemo visiwani Zanzibar. Katika karne ya 17 na 18, shughuli za biashara za Wareno zikashamiri visiwani. Damu ilimwagika Kizimkazi Dimbani, baadhi ya mashekh, masharifu na wanafunzi wa dini wakapoteza maisha kwa kuuawa na Wareno. Makaburi yao yapo hadi leo. Baadhi ya Wapersia waliojenga msikiti mkongwe wa Kizimkazi wamezikwa nje ya msikiti huu. Waliozikwa hapa ni viongozi wakubwa wa dini wakiwemo mashekh, masharifu na wanafunzi wa dini. Msikiti huu mkongwe kuliko yote hapa visiwani Zanzibar Ndio msikiti pekee unaoendelea kutumika katika mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 900 kwa mujibu wa historia. Ulijengwa mnamo karne ya 12, japokuwa katika karne ya 18 ulikarabatiwa kwa kutumia msingi wa msikiti wa zamani pamoja na ukuta wa mbele ya msikiti. Ukongwe wa msikiti huu umekuwa kivutio cha watalii kutoka kila pembe ya dunia, wakiwemo wanafunzi na watafiti wa akiolojia. Watalii wanavutiwa na kisima cha maji kilichotumika kwa ajili ya kutia udhu kwa sababu ya ibada, ambapo hadi sasa kinatumika, kisima chenye umri mrefu. Pia wanavutiwa na makaburi ya masharifu na wachamungu waliozikwa hapa, ambao ni Sheikh Ali Omar aliyekuwa na mkono mmoja, Abdullah Said bin Sharif na mwanaye aliyekuwa na mguu mmoja. Wengine ni mwana binti Madi na mwanaye Mfaume Ali Omar. Huu ndio utalii wa mambo ya kale na historia ya msikiti mkongwe wa Kizimkazi Dimbani wenye umri wa zaidi ya miaka 900.